Bajaji kwa sababu kashakuwa mkubwa huku tunapokaa huku, hata nyinyi mlivyokuja mmeona changamoto ya vilima.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ndio hivyo namsukuma mwenyewe kama tunaenda Muhimbili, maana anatibiwa Muhimbili. Zile kliniki ninapompeleka kusukuma kibaiskeli, siku nyingine nakuwa naumwa hata siwezi. Kwa hiyo nikipata ile bajaji inaweza ikanisaidia kumpeleka hata hospitali, sehemu za ibada.
A A A A A E I O U
Na kingine hajapata shule. Mimi ningepata shule ya kumpeleka huyu ambao atakubaliwa, mimi ningeshukuru, na pia nikipata bajaji itakuwa inanisaidia kumpeleka hata shule.
Shule ya kusoma, si ndio?
Hajapata shule. Kila nikienda shule alipokuwa mdogo nilikuwa nikienda nikiuliza,
Hii sasa hivi kashakuwa mtu mzima, ushampeleka shule yote?
niliwahi kumpeleka shule ya Jeshi la Wokovu zamani, wakaniambia kamfundishe kula na kwenda chooni mwenyewe. Hasa huyu changamoto ya kuweza kula mwenyewe na kwenda chooni mpaka sasa hivi hana.
A E I U
Nikampeleka shule ya Sanya Juu inaitwa Faraja Mlimani.
Mm.
Nako nikampeleka tena, wakaniambia unatokea wapi? Nikamwambia Dar es Salaam. Wakasema wao changamoto zao ndio hivyo hivyo, hawapokei watoto ambao hawawezi kula wenyewe na kwenda chooni wenyewe. Kwa hiyo zile shule wakawa ndio wamemkataa kwa staili hiyo. Kwa hiyo namfundisha kula na kwenda chooni peke yake hawezi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna shule ambazo zinapokea watoto wa staili, lakini mimi sijabahatika kujua ni shule gani ambao
Okay. Sisi tutafanya research na tutafanya research tutakuelekeza shule fulani na tutaenda mpaka hiyo shule, then tutawaomba kama pana gharama za kulipa kwa ajili ya hesabu hiyo, tutajua jinsi gani ya kulipa ili tuweze kufanya hiyo kitu.
ndio. Nitashukuru.
Tutaenda kwenye wadau, tutachangia hela, then tutaenda kwenye hiyo shule, tutajua jinsi gani ya ku
Nitashukuru. Yaani ningepata shule ningeshukuru sana.
Okay, sawa. Okay, bajaji sasa hivi inasimama milioni 7. Au sio?
Ndio.
Milioni 7. Hii tutapeleka kwa wadau kwa sababu bado kwa taasisi yetu bado hatujajua kama tutaweza. Kama pana mdau ataweza akachangia sawa, lakini kwa hivi vitu vingine tutapeleka kwa wadau sisi ambao ni nani tunaweza kusupport na kujua kufanya.
Nitashukuru.
Lakini issue ya bima nadhani kwa organization yetu nadhani tunaweza tukaimudu.
Nitashukuru. Sawa.
Tutaimudu mwezi wa 10 au 11 tutaleta, tutapambana kuleta bima, lakini tutaleta kwenye wa jamii ambao wanataka kufanya.
Mad
Sawa.
Okay. Kuhusu mtaji tutapeleka kwenye nini? Kwenye nani? Kwenye taasisi yetu na kwenye jamii pia. Je, kitu gani kingine ambacho unahitaji?
Ndio kama hivyo mahitaji ya nyumbani kama chakula nini ndio hivyo.
B
Lakini kwa mfano mahitaji ya nyumbani, najua ukishaweza kufanya biashara utaweza kunani.
Ndio hicho nikifanya biashara nitaweza.
So tutabidi tutapambana tutafute mtaji huo wa 400,000 na hela ya bima na hela bajaji. Siwezi nikakuahidi, lakini tutapambana kwenda kwa jamii kama tutaweza kukusaidia.
D
Uzo wa shule, tukija kwenye issue ya kuleta bima, kuleta hela ya bima, nadhani tutakuja na issue ya issue ya shule, kwa ni shule gani naweza tukampeleka ndugu yetu.
Nitashukuru. Sawa, nitashukuru.
Umeelewa? Okay, sawa.
A A E I
Kingine ambacho unaweza ukasema kwa niaba ya nani, namba zako ya simu hebu zitaje hapo.
0684 64 64 75. Changamoto nyingine kutokana na mimi hapa sasa hivi, kipindi alivyokuwa mdogo nilikuwa nampeleka kwenye hivi shule kama vya daycare. Akawa anasoma, ndio nilikuwa napambana mpaka unaponiona naishi hapa.
D D D
Mimi nimepambana mwenyewe. Lakini sasa hivi sasa nimekwama kutokana sasa hivi hana shule wala sehemu ya kumpeleka wala kituo chochote cha kumpeleka. Kwa hiyo nakuwa sina ule movement za kwenda kufanya kazi yoyote ile, na nakuwa najiba labda nimetoka nimerudi fast.
Anga Anga
Kwa hiyo nikawa natamani ningepambana hata maana hiki chumba nilijenga angalau mwanangu awe analala humo. Hapo unavyokiona hiki hakina plaster. Plaster nimepiga tu, ni chumba tu nimejenga hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo choo nabeba mavi kwenye ndoo naenda kumwaga chooni.
Okay.
Kwa hiyo hata ningepata uwezo wa kuinua kupitia hiki chumba nikatoa hata kujenga choo cha humu ndani. Unaona hata msingi nimeanza hapo nje nimekwama kabisa. Yaani hapo ndo nimeishia.
I see.
Nimeishia hapo hapo.
Okay.
Lakini nahisi kama Mungu akinijalia hata tukija nikipata labda hata bajaji pengine naweza ikanisaidia nikapambana nikakijenga.
Bye
Okay.
Nikipata mtaji wa biashara kufanya biashara naweza nikapambana kwa staili hiyo, lakini
Bye Bye
Okay, tumuombe Mungu, Mungu atafanya.
kwa sasa hivi na hali ngumu kwa kweli.
Bye
Okay, sawa. Sawa. Okay. Sasa naona namba nowadays ni
Ila naombea Mungu hata watu waguswe, nitashukuru kwa kweli, maana maisha niliokuwa napitia sikio huyu alionipambanisha na yeye alinikuta nafanya kazi, yani hiyo kazi ufanye angalau upate sukari labda kaunga.
D D
Na huna imani, yani ufanye tu uombe Mungu upate.
Okay.
Kwa hiyo yani unajikuta unafanya kazi ambayo hata hujawahi kuifanya. Ila zamani wakati huyu yuko mdogo, wakati nafanya napambana mpaka najenga hapa, nilikuwa nauza vyombo. Nilikuwa nafanya biashara ya vyombo vya promotion. Kwa hiyo biashara ya vyombo vya promotion mtaji wake ni mkubwa. Nilipataga ajali kwa ajili ya ule mtaji.
Mm.
Mtaji kama milioni 2.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na uzoefu huwaga, tulikuwa tunakodi magari, naenda na supplies vyombo, huyu nilikuwa namwacha kwenye shule za watu binafsi. Kwa sababu nilipokuwa napambana kumtafutia shule, nilikuwa
Okay.
E E E
sijapata. Kwa hiyo sasa hivi nikisema nitafute mtaji ule mkubwa kama milioni 2, milioni 3 nifungue duka la vyombo, maana yani biashara yangu mimi kubwa ambayo nimeizoea ni biashara ya vyombo.
I A E O U
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi mtaji ule ni mkubwa, hata uwezo wa kuweza kupata kwa sasa hivi yani.
I I
Kwa hiyo najichanganya kwenye biashara ambazo hata sijazoea.
I Daddy, Daddy, Daddy.
Biashara ya maziwa ndo nimejifunza tu naifanya kwa sababu ili niweze kupata hela ya kula. Nikisema nikae hivi hivi sitamuua njaa.
Na ni kweli.